Naitwa Suleiman Harub Suleiman, ni mbunge ambaye anatokana na Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Manufaa ni mingi sana. Kwanza, kama tunavyofahamu, mpira sasa hivi ni ajira, lakini mpira sasa hivi pia ni matangazo. Kuna nchi zinajitangaza sasa hivi kupitia mipira, hasa kwenye sekta ya utalii na kadhalika. Lakini pia mpira ni ajira kwetu sisi. Tunaona sasa hivi kuna vipaji vingi sana, watoto wengi sana, vijana wanafaidika kupitia timu zetu ambazo tunazo. Kwa hiyo ujio wa Ligi ya Muungano unatoa fursa wale vijana kuweza kuonekana zaidi kwa pande zote mbili, kwa maana Zanzibar na Tanzania bara. Kwa hiyo Ligi ya Muungano itaunganisha watu na kuweza kupata ajira zaidi. Tumezungumza wengi, ila mimi nimebahatika kwamba kuzungumza sehemu mbili tofauti, kwa sababu naingia Baraza la Wawakilishi Zanzibar, naingia na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kote nilizungumzia hili swala, na nashukuru serikali kwenye majawabu yao wote wanahakikishia kwamba ligi hii inarudi, lakini nilikaa zaidi ya mwaka nikaona bado, mwanzo akasema pengine labda hichi kitu ilikuwa pengine dandana, lakini nashukuru Mungu kwamba juzi nimeona barua TFF wamesema kwamba tayari ligi inarudi, na kuanzia wanaanzia kwa kusherehekea miaka 60 ya muungano wetu. Kwa hiyo pia mbele kuna ligi rasmi kabisa inakuja inahusiana na masuala ya muungano. Ukweli tumefanikiwa, kuna michezo mingi, lakini mchezo ambao unachukua watu wengi zaidi ni football, kwa maana soka. Sasa mpira miguu kurudi, na ukiangalia kwamba hii ligi ilikuwa watu wengi wanaisubiria ama walikuwa na kiu nayo. Kwa hiyo sherehe zimefana zaidi baada ya ligi hii kurudi, na naipongeza sana kiukweli kamati ya maandalizi ya sherehe hizi inaongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, kwamba kuweza kuona kwamba kuna umuhimu kurudisha ligi hii kipindi ambacho tunasherehekea sherehe za miaka 60. Kwa hiyo moja kati ya sherehe ambazo zitakuwa zimefurahisha zaidi katika sherehe hizi itakuwa ni mpira, kwa maana ligi ya Muungano.
Nilikuwa namaanisha goli na nini. Wewe unaona.
Tumefanikiwa, kwanza tumefanikiwa kimataifa zaidi. Tunaona sasa hivi juzi tu timu zetu ambazo ni Simba na Yanga zimefika hatua robo finali, lakini kwa bahati mbaya tukapoteza. Lakini kufika stage ile pale peke yake ilikuwa ni heshima, kwa maana kwamba nchi moja tumeweza kutoa timu mbili kwa wakati mmoja. Lakini pia tumeona hata nyuma huku kama miaka mitatu minne nyuma tayari nchi yetu pia tunaingia kwenye AFCON, na juzi juzi tumeweza AFCON, lakini pia mwaka kesho tunakwenda AFCON tena, lakini pia 27 sisi wenyewe itakuwa ni wenyeji wa AFCON, kwa maana kwamba inaonekana dhahiri kwamba sasa hivi soka imekuwa. Kwa hiyo ndani ya miaka 60 ya muungano wetu kuna mabadiliko mengi sana katika mchezo wa mpira wa miguu. Sura iwe kama ligi ya awali, kwa maana kwamba ushindani kuwepo, lakini pia kuna fursa zitokezee tena. Mfano katika ushindani inatokezea vipaji vingi sana. Tuchukulie sasa hivi ligi ya Zanzibar ina vipaji vingi, lakini kwa sababu ipo chini kidogo ukilinganisha na ligi ya Tanzania bara. Sasa ikiwepo kwa ligi ya Muungano vipaji vile vitaweza kuonekana. Sasa hivi vipaji vingi sana vinaonekana kupitia kombe la Mapinduzi tu. Lakini likiwepo kombe la Muungano itakuwa ni special kuangalia vipaji vile, lakini pia itakuwa ni fursa kuweza kuunda timu nzuri, timu yetu ya taifa. Ligi nzuri na kuna timu tayari zimejitokeza, isipokuwa kuna baadhi ya timu tulitegemea kwamba zitakuwepo, timu kubwa ambazo zinaleta ushindani zaidi na burudani kwa kubwa zaidi. Lakini hata hizi ambazo ziliingia si mbaya, timu nzuri pia, lakini timu nzuri zaidi tunasikitika sana kwamba kuna baadhi ya timu hazijaingia. Kwa hiyo wito wangu au pengine labda ushauri wangu kwa ligi ya mwakani, basi ziweze kujitokeza na ziweze kushiriki kama tulivyotegemea awali.